Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kunako Nyundo Habari tunazo breakingnews ambazo za kusikitisha kutoka nchini hapa Tanzania. Habari hii ambayo imekwenda viral nje na ndani ya nchi, kwa maana kimataifa na ndani ya taifa, ni kumuhusu aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Hapa namzungumzia Edward Longoi Lowassa. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde, waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Longoi Lowassa ambaye mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia leo hii Februari 10, 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Makamu Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametangaza taarifa za kifo cha Lowassa muda huu akiwa live kupitia TBC Tanzania Broadcasting, ambapo ameweza kutoa salamu za pole kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki pamoja na kwa Watanzania wote kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mstaafu Edward Lowassa. Lowassa ambaye aliwahi kung'ara zaidi na Chama cha Mapinduzi CCM na kuweza kufikia mpaka kupata cheo cha uwaziri mkuu na pia aliweza kujiuzuru katika cheo hiko na kupitia kashfa yake ile ambayo wengi walikuwa wakiifahamu. Na baada ya hapo alirejea tena kwenye uwanda wa siasa na kutikisa vikubwa zaidi mwaka 2015 ambapo aliweza kutoka CCM na kuhamia Ukawa, ambapo hapo ndipo alitikisa kwa ukubwa zaidi, ambapo aliweza kuwania kiti cha urais na mtu ambaye ama mtu wa kwanza kufanya maajabu ya aina ya kipekee kwa maana ya kutoka CCM na kuhamia Ukawa na kuweza kupewa kiti cha ugombea urais within ama kwa masiku machache ama kwa muda mfupi zaidi kutokea. Lowassa atakumbukwa kwa mengi zaidi ikiwemo utulivu wake wa mazungumzo, busara, hekima pamoja na mchango wake aliotoa ndani ya vyama tofauti tofauti ikiwemo Chama cha Mapinduzi pamoja na kule Ukawa, na pia maeneo ambayo amewahi kuyatumikia kwa nyanja tofauti tofauti ikiwemo mchango wake kwenye taifa akiwa waziri mkuu, na mbali na hivyo pia hata kule kwao Longido ambako pia amefanya maendeleo ya kutosha. Wananchi wa Longido watakuwa wameumia zaidi kulingana na wengine ambao hawakufikiwa na makubwa zaidi ambayo Edward Lowassa ameweza kuyatenda. Roho ya marehemu huyo Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi, atakumbukwa milele na milele Edward Longoi Lowassa, kwa maana ni mtu ambaye ameacha alama kubwa ndani na nje ya taifa letu la Tanzania, kwa maana ya Tanganyika na kule visiwani Zanzibar. Wengi ambao mpaka hivi sasa wamekuwa wakiyasema mengi mazuri ya Lowassa na walikuwa wakijiuliza Lowassa yuko wapi kwa kipindi kirefu, alikuwa kimya. Hivyo basi taarifa rasmi ndo leo Dr. Philip Mpango ameweza kuiachia rasmi kupitia TBC ya kwamba hatunaye tena Edward Lowassa. Bwana ametoa, Bwana anatoa, na roho ya marehemu Edward Lowassa ilazwe mahala pema peponi. Nini mtazamo wako ama unatoa